Yes, mtazamaji bwana, hapa nimekutana na mwalimu wa hapa St. Anthony. Mwalimu, kwanza habari yako?
Salama kabisa.
Tueleze unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Mwalimu Damian Sabuni.
Okay.
Mimi ni coordinator wa kidato cha sita hapa shule ya sekondari St. Anthony Mbagala, lakini pia ni mwalimu ambaye nafundisha somo la General Study.
General Study.
Yes.
Mwalimu, kwanza tueleze wewe kwanza, mwalimu ulisoma combination gani kipindi upo advance?
Niko advance, mimi nilisoma HKL.
HKL.
Yani pale kuna history, kuna Kiswahili alafu kuna language pia.
Okay.
Ndio.
Ilikuwa ni ndoto zako kusoma HKL?
Ilikuwa ni ndoto zangu.
Tena
Ndoto kubwa sana yani, kwa sababu katika HKL kuna vitu vingi sana nimevipata na naendelea kuvipata kupitia HKL pia.
hongera sana.
Asante sana.
Na ulipofika chuo ukasoma nini?
Chuo nilienda kusoma mambo ya political science, lakini ndani yake pia nilimeja katika history pia, lakini pia nimesoma na Kiswahili pia.
Sasa ilikuwaje sasa hadi ukawa ni mwalimu? Ilikuwa ni ndoto zako mwanzoni au mwanzoni kabisa ulikuwa na ndoto gani?
Ndoto zangu mimi nilikuwa ni mwalimu tangu mara kwanza, kwa sababu kwa wale waliotutangulia sisi, haswa waasisi wa hili taifa, sawa, wao ni walimu, wamepita katika walimu. Lakini hiyo moja, mbili, kuna utamu wa kuwa mwalimu. Utamu wa kuwa mwalimu ni wapi? Unaendelea kujifunza kila siku, unakutana na watu tofauti tofauti, lakini kwa hiyo mimi napenda ile akili kulala. Kwa hiyo nilikuwa nataka vitu viwili. Kwa hiyo mimi mojawapo ualimu. Ila mass communication na pembeni na ili la ualimu.
Huko ndo kwako, uwanja wako.
Huku ndo kwenyewe kabisa. Huku ndo nyumbani kabisa.
Hapa leo tuko kwenye mahafali na darasa ambalo linahitimu. Unaliona ni darasa la namna gani ukilinganisha na madarasa mengine ambayo yameshawahi kupita hapa St. Anthony?
Kwanza kuna kitu kizuri ambacho kimetokea kutokana na hili darasa. Ni moja ya darasa ambao wamemaliza watu wachache sana, lakini au katika uchache wao wanakuja kutupatia wani za nguvu. Sawa? Kwa sababu wamemaliza watoto 48 tu. Sawa? Lakini kingine cha maajabu ambacho nataka nikwambie kuhusu St. Anthony na hii batch ambayo inamaliza. Wamemaliza watoto 48, sawa? Sasa katika 48 kuna 4 na 8, si ndio? Ili utengeneze 48. Ina maana kwamba tunapata division 1 ya pointi 4 hadi pointi 8, tu maana yake hatupati division 2. Hilo moja. Lakini la pili, graduation imefanyika leo tarehe 18. Sawa? Tarehe 18. Kuna moja alafu kuna 8, sawa? Kwa hiyo tutapata division 1 ya pointi 8. Kwa hiyo sisi hatujadondokea kwenye pointi, hatujaenda kwenye division 2. Cha mwisho, graduation hii imefanyika mwezi wa 4. Sawa? Huu si mwezi wa 4? Kwa hiyo maana yake sisi tunakuja kupata division 1 ya point 4. Kwa hiyo tuko pale pale, si kwenye division 1 za point 4, point 8.
Haishuki.
Wala haishuki yani kabisa.
Sasa mwalimu, mwanafunzi hatashuka kwenye 1. 1 kali. Sasa mwalimu afanye nini ili mwanafunzi apate 1 na mwanafunzi naye afanye nini ili apate 1?
Okay. Kwa mwalimu maana yake kuna vitu ambavyo vinamuongoza yeye. Sawa, akishafanya maandalizi ya somo lake na kuandaa wale wanafunzi jinsi ya kulipokea lile somo, lakini pia kuyaandaa mazingira, tunaita ile create a conducive environment for him to study or her to study. Yaani ukishaweza kulitekeleza hilo, maana yake hakuna kitu kingine. Kwa mwanafunzi utayari. Sasa utayari tu, yani hakuna kitu kingine, kwanza ni utayari. Shida inakuja kwa wanafunzi walio wengi wanafeli au hawafanyi vizuri ni kwamba hawako na utayari kwa kile wanachotaka kukifanya. Lakini tukianza na utayari, huyo mtoto ana uwezo wa kufundishika na kupata division 1 nzuri kabisa.
Sasa hapa kwenye utayari hapa sasa, akishakuwa tayari sasa, nipo tayari kusoma, anafaulu vipi sasa?
Sawa.
Sasa ndio sasa nipo tayari sasa.
Yaani akishakuwa tayari, maana yake utayari wako kwanza utasikiliza. Pili, utafanya kile ambacho unatakiwa kukifanya. Kwa mfano kama uandikaji wa nukuu tunaita notes. Sawa. Lakini pia kama kuna assignment wewe umeachiwa, si utayari unao, nitafanya. Lakini pia kufanya consultation, yani kumuona mwalimu baada ya vipindi. Kama hauko na utayari, maana yake huwezi kufanya. Tuko katika group discussion. Ili tuweze kufaulu tunatakiwa tufanye group discussion. Kama hauko tayari, iko kitu, kwa sababu huo ndo tunaita nini? Ndo package inayomfanya mwanafunzi aweze kufanyaje? Afaulu. Lakini vyote vinaweza nikakwambia kwamba tuna discussion, naweza nikakwambia tunafanya consultation, naweza nikakwambia bwana nimekuachia assignment. Sawa, mimi si ndo nimeitoa mwalimu, we hauna utayari, unafaulu vipi?
Kwa hiyo issue sio vile vitu, issue ni utayari wa mwanafunzi, sawa. Lakini nafasi ya mwalimu katika kuandaa huo utayari ndo upo katika kumtengeneza ule mtoto, kumfanya kama mwanao. Wewe unachukua nafasi ya malezi, kwa sababu unaacha kutoka kwa mwalimu unakuwa mzazi, unatoka kwenye mzazi unaingia kwa mlezi, sawa. Ukishamjenga katika namna hiyo, yule mtoto anakuwa na utayari kwa yale yote unayotaka kuyatekeleza, yanafanyika kwa urahisi yani.
Ujumbe ambao unatupatia ni ujumbe kweli, ujumbe kweli, wanafunzi wanasikiliza hapa. Sasa wewe ni mwalimu aina gani? Mwalimu mkali au yule mwalimu ambaye wanafunzi wanaweza kumfuata muda wote?
Mimi sio mwalimu mkali, mimi sio mwalimu ambaye wanafunzi wanaweza wakanifuata muda wote. Mimi ni mwalimu wa timetable, mimi mwalimu wa kwamba ratiba inasemaje, njoo tu yazungumze. Yes. Kwa hiyo sio mwalimu wa kusema naweza nikawa mkali, kwa sababu kuna madhara pia. Huwezi ukasema kwamba nitakuwa mkali alafu ukategemea matunda mazuri kutoka kwa mwanafunzi, watatengeneza uoga pia. Lakini pia huwezi ukasema kwamba ni mwalimu ambaye naweza nikafuatwa wakati wote. Kuna shida ya kufuatwa wakati wote, sawa. Wakati mwingine mwanafunzi ana diverge katika kufuata wakati wote, umenielewa nafikiri eh? Kwa hiyo usiwe mtu wa kusema unaruhusu kwamba mwanafunzi akufuate wakati wote. Mazoea yakishazidi katika kufundishana hayawezi kuleta tija. Ila wewe tengeneza misingi kama mwalimu kwamba tunaisimamia misingi hii na mtoto aielewe misingi ya kwako ili aweze kufanyaje, aifuate basi. Yaani wewe usiwe mtu wa kusema anakutabiri. Mwalimu huwezi kutabirika, ila wewe unamtengenezea misingi, akishaijua tu ile misingi basi kufaulu kwako kinakuwa kwa kuzuri yani.
Swali lingine ni kipindi unasoma, wewe makosa gani ambayo ulikuwa unayafanya sana mwalimu?
Makosa ya kibinadamu, binadamu hakosi makosa ise. Makosa ambayo nilikuwa nayafanya wakati mwingine kutozingatia kile ambacho nilikuwa naambiwa. Mimi nafikiri ndio kosa nilikuwa nalifanya kubwa sana. Unaweza ukawa unaambiwa, lakini katika stage fulani ukiwepo unahisi kwamba huko ndo kuonewa. Wakati watu wanakusahihisha na wanakuonyesha kabisa bwana pita huku, lakini wewe ndo unahisi kwamba hamna, huyu bwana anayefanya hichi kitendo hajui chochote, kwa hiyo unahisi unaonewa. Sasa kile kitendo cha kutokubali ule ukweli, hilo ndo kosa ambalo mimi nahisi nilikuwa nimelifanya na inawezekana pia limenikost. Yeah.
Sasa tushare kitu, nini experience. We kipindi unasoma kitu gani ambacho ulikifanya kuna I say hichi nimejuta na nilikipoteza na huko mbeleni sitorudia tena kwenye hili swala?
Sasa hiyo sikugundua wakati nasoma. Nimekuja kugundua baada ya tayari nimeshamaliza, nimefika stage fulani. Sawa. Inawezekana kuna factor nyingi zimechangia, lakini kikubwa ambacho nakikumbuka kati ya mengi ni kwamba upotevu wa muda. Hicho ndio kitu ambacho nakiona kabisa nimefanya kosa na kwa kweli najutia na natamani pengine ningeweza kurudi ili ule muda sasa ambao nilikuwa nimeupoteza kwa kufanya vitu fulani niweze kuweze kuufidia. Yaani hicho ndio kitu pekee, muda tu. Muda tu, kuna vitu nilikuwa navifanya, yani kusema kweli vilinipotezea time, na pengine nasema pengine ningekuwa bora zaidi kuliko hivi nilivyo sasa hivi kama ule muda ambao ulikuwa umepotea ningeweza kufanya hivyo vitu ambavyo vingekuwa viko sahihi. Lakini kuna muda mwingi sana nilikuwa napoteza. Lakini kwa wakati ule ulikuwa hujui kama unapoteza muda. Kama hajatokea mtu pia kukuambia hapo unapoteza muda.
Kitu cha mwisho sasa hivi wanafunzi wanahitimu, mimi sasa nataka uwashauri sasa kwa huko ambako wanaenda sasa hivi, vitu gani wavifanye na vitu gani ambavyo havipaswi kujihusisha navyo kabisa kabisa.
Ushauri ni kwamba kwanza kwa hao wanafunzi ambao wa kwetu sisi wameupata ushauri mzuri kwa sababu walihudhuria misa pia, kuna mambo mazuri sana wameyapata, sawa. Lakini kwa wale ambao wananitazama vijana, sawa, wanaelekea stage nyingine kabisa sasa hizi, kutoka kwenye form 6 wanaelekea ngazi ya chuo. Yaani kuna vitu vingi sana wanatakiwa waviepuke, lakini cha msingi sana ni kuepuka makundi na upotevu wa muda. Kundi, upotevu wa muda sana katika kila kitu wanachokifanya, sawa. Lakini pia ni matumizi mabaya ya mitandao, sawa. Matumizi mabaya ya mitandao, kwa sababu social media ni nzuri, lakini social media pia ni mbaya. Inatazamika sasa wewe unazitumiaje. Kitu pekee ambacho wanatakiwa wao kifocus ilikuwa ni issue ya kuziona fursa sasa hivi. Ulimwengu umebadilika, sawa. Kwa hiyo kila kitu sasa hivi unachokiona unatakiwa ukione kama fursa, na wengine pengine hawajakiona, wewe umekiona, Uweze kutembea nacho, lakini vinginevyo unaweza kupoteza muda katika social media alafu isiwe na faida yoyote.
Nafikiri sasa hivi mwalimu, sisi tukaendelea na majukumu mengine.